Tunaelekea katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC. Unaonekana ni mchezo wa visasi kweli kweli. Peter Passion ukiendelea kuhesabu milungula mzee wa buku buku tu.
Takuokotesha. Takuokotesha.
Sawa, ndio vitu ambavyo tunavipenda hivyo.
Takuokotesha, tulia.
Tumeona mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha ameweka shilingi milioni 60 ili Tabora aweze kushinda dhidi ya Yanga. Mara ya kwanza aliweka milioni 50 wakashindwa kumfunga Simba. Kwa Tabora hii na Yanga hii ambayo ilipoteza magoli matatu, unaona wakiendelea kuwa wateja wa Tabora?
Yaani hata ingeweka milioni 100, milioni 200, milioni 500, bilioni, Tabora hawana uwezo wa kumfunga Yanga.
Peter Passion, unaongea inatoka kweli kichwani
Leo ni siku ya pili ya Idi, naongea nikiwa timamu kamili gado. Ile pesa mkuu wa mkoa angechukua kwenda kuwapelekea watoto hata wasiojiweza, ingefanya kitu kizuri sana.
kwamba leo hawawezi kutoboa.
Ni ngumu. Unajua kutoboa unaweza ukatoboa. Chochote unaweza ukakitoboa, karatasi, sijui unaweza ukatoboa kiti cha plastiki ukakitoboa. Lakini Tabora kutoboa kwa Yanga wenye kisiriri hawawezi.
Yanga hawa tumeona jana yapoti wakiongozana na rais wao sasa hivi akiwa bega kwa bega na wachezaji kuelekea Tabora. Inaashiria mechi ina umuhimu gani kwao?
Ndio maana nakwambia hii mechi ishakuwa na kisiriri. Na Yanga wamefanya kila njia hii game washinde. Kila njia.
Njia zipi sasa hizo?
Njia zote unazojua wewe. Kwani njia ziko ngapi?
Njia nyingi unaweza kununua mechi.
Njia ni moja tu, lakini njia huwa zina matawi mengi. Sasa yale matawi ndio hayo yote Yanga wameshayaziba mpaka sasa. Hakuna namna kupata game.
Kama matawi yayo ambayo yamewaziba Yanga hata milioni 60 zile za mkoa mkoa.
Sio milioni 60, waweke hata bilioni. Tabora hawezi kupata matokeo mbele ya Yanga.
Yanga walitolewa juzi jasho na kwenye CRDB.
Mimi nakwambia hivi, Yanga hawezi kufungwa na Tabora United. Niko pale. Hiyo pesa angechukua akapeleka kwa watoto yatima, angewasaidia sana. Alafu kwa nini? Ndio hiyo kwenye mechi za nani? Hivi mechi sijui zimetoka kutolewa na Kagera Sugar hao. Mbona hajaweka milioni 60 pale?
Ilikuwa na kazi maalum labda.
Kwani kipi kigumu kupita kwenye ligi na kupita kwenye nani, kwenye CRDB? Ipi njia rahisi?
Njia rahisi afu ni kweli ni CRDB.
So alafu ni kweli, kwani njia rahisi ni ipi?
CRDB.
Sasa kwa nini usiweke zile milioni 60 kule? Kama kweli una nia na timu yako na uchungu na hiyo timu. Kwa nini usiweke hela yako kwenye game ya Tabora na Kagera Sugar? Unakuja kufunga kwenye mikwaju ya penalti.
Lakini sasa hivi wana mwalimu mpya Tabora, si yule ambaye alifunga Yanga goli 3.
Anaitwa Genesis. Huyo mwalimu alikuwa Anset, si ndio? Anset wakati anakuja kucheza na Yanga alikuwa hana muda mrefu. Akafanikiwa kupata matokeo. Baka anakula kadi nyekundu, Aucho anapiga mkoba, si ndio? Lakini baada ya hapa hii Yanga imekamilika bro. Yanga imekamilika. Yanga ina vitu vingi. Engineer saizi ana hasira na kutafuta alama tatu za Kariakoo Derby. Zimeyeyuka zile. Sababu kwa jua ile game anapata matokeo.
Kwa bado wanazitaka zile.
Wameenda kasi hujui. Wanazitafuta zile alama tatu. Sasa hizi alama za Tabora na Tabora ndo mpaka hii distance ya Simba na Yanga alama moja ni Tabora ndo kazingua. Kwa Tabora ilivyozingua akaja kafa huyu ndo alisababisha mambo yawe magumu. Sasa tunaishi naye. Sasa hii wanaita kisasi al-haq. Yani kisasi ni haki. Na hata Biblia zimeandikwa. Zimeandika kwamba kisasi ni haki. Vitabu vya Mungu, Qur'ani imeandika kisasi ni haki. Kwa hiyo Yanga na haki ya kulipa kisasi kwa Tabora. Lakini sasa kwa nini nasema Yanga hawezi kufungwa na Tabora? Ni kwa sababu ya quality players ambao wako nao na commitment ya timu na uwezo wa timu jinsi ambavyo ulivyo. Max siku hizi bro, ukimwangalia Max sasa alikuwa kwenye injury. Muangalie Max vizuri afu niambie nani pale Tabora anaweza kumkaba. Max, acha Max tu, achana na Pacome. Max tu, nani wa kumkaba? Sasa hivi Duke Abuya anamwambia, anamwashia taa kijani nani Mudathiri kwamba hii nafasi hii mimi nimetoka Kenya nakuja kufanya kazi.
Kangalombo speed.
Sasa hivi Mudathiri anasubiri kwanza. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo ukiangalia game jinsi ilivyo ni game yenye hadhi ya ligi kuu Tanzania bara, hadhi yenye kuleta ushindani, lakini huu ushindani sio huwezi kumshindanisha Yanga na Tabora.
Kuna makambo kule.
Hata awe Makambo mvichi hawezi kushinda hiyo game. Hiyo game ishaisha bro, hiyo game ishaisha. Mimi nafikiri tuzungumzie kitu kingine. Lakini nimpongeze kwa mkuu wa mkoa kuleta hamasa, kuchachua ligi. Yaani hapa mtuita ni kuchachua, yani amewachachua wachezaji wa Yanga. Nimesikia kwamba sio kuna message sio ameziona anatumiwa sijui nini na nini, wachezaji wa Tabora wanatumiwa message. Yaani wale watu wasitumiwe message.
Alozungumza hivyo ni dada yako lakini Christina.
Yeye mwenyewe kazungumza mkuu wa mkoa Kwamba kuna message zinatumiwa wachezaji wa Tabora United. Sasa imagine message imetumiwa, maana yake hiyo si ni rushwa.
Nataka kukulu hapo.
Kuna vitu kule.
Maua ya ngomeni.
Kuna watu kama kweli watu wamekutumia, maana yake si kuna pesa ufanye uchunguzi. Kwa mfano Yanga wakasema bana tuonyeshe hizi message. Sivyo tuna TAKUKURU ingilie kati hapa. Itaisha kuwa mtihani. Ishakuwa mtihani. Lakini kiuhalisia ni kwamba hili jambo la mechi ya Kagera, mechi ya Tabora na Yanga, kwani Simba aliweka shilingi ngapi kwenye mechi ya Simba unakumbuka?
50.
Milioni 50. Nini kilitokea?
Kapchapa kapasuka nyumbani kwake pale pale.
Ndio pale pale anakuja.
Na uwanja sasa hivi nasikia ni sukari mtamu.
Ni uwanja ulikuwa umefungwa kaka na hujapigwa mechi yoyote. Uwanja bado ni mbichi, bikra ule. Hujaguswa.
Wakina Kangalombo ateleze.
Kangalombo juzi mechi ya nani anacheza namba 9, mechi ya Songea. Kaka namba 9 amecheza namba 9, Mzize hayupo. Sasa Mzize karudi katoka Morocco, namwambia nini?
Na Morocco alikuwa anacheza na wakina Diaz.
Huko anakabwa na akipita kushoto yuko Sofyan Amrabat. Manchester United Fenerbahce. Utamwambia nini Mzize?
Alafu Tabora dhidi ya Mzize.
Niko pale mimi nimekaa. Utaniambia matokeo Yanga ni yeye tu kutoamua kushinda mechi ya Tabora. Ni yeye tu.